Hello, karibuni katika mapishi yangu. Ni mimi Judith. Leo niko hapa nimewaletea mapishi ya maharagwe ya nazi. Kama unavyoona maharagwe ndo hayo, nusu kilo. Na saizi nitaenda kuyachemsha, alafu nitaonyesha jinsi ya kuyaunga baadaye. Kwa hivyo nitaweka kwa sufuria yangu hapa kama mnavyoona. Alafu nitaweka na maji. Utaacha achemke kwa muda wa dakika 40, yatakuwa yako tayari. Okay. Sasa kama unavyoona maharagwe yangu yako tayari, yameshaiva. Sasa ukitaka, mimi mara nyingi huwa napika maharagwe ya nazi sikaangi, leo nitakuja na video ile ya kuonyesha design ya kupika tofauti, pia kukaanga na tomato na nazi, pia ni design nyingine tofauti. Leo naonyesha maharagwe ya nazi peke yake na kitunguu bila kukaanga, bila spices nyingi. Kwa hivyo nishakata kitunguu changu kama mnavyoona, nitakiingiza ndani. Alafu nitaweka tui langu direct. Kama unavyoona nazi ninatumia ni hii ya tayari. Poleni, ndio nachukua video peke yangu, hakuna mtu akunichukua video. Sasa utachanganya kila kitu pamoja kama mnavyoona. Ona haragwe la nazi hilo. Alafu wakati huu ndo nitaweka pia spices. Mimi napenda kutumia sana curry. Kila nitakachopika mimi naweka curry. Nitaweka kidogo. Alafu mimi sipendelei pia kutumia chumvi, natumia cubes. Niko na kipande cha cube nitaweka. Ukitaka unaweza tumia chumvi. Kama hupendi kutumia cube utatumia chumvi kama kawaida. Utaweka vile unavyopenda, zile spices unazopenda utaweka. Mimi nazipenda cubes, kwa hivyo nitaweka cubes. Nitakoroga. Sasa utafinika kwa moto mdogo kwa mbali kama dakika 10, uache ya nazi iive. Haya, haragwe la nazi hilo, ona. Simple kabisa, bila tomato, bila mambo mengi, kitunguu tu na tui la nazi. Kwa wale ambao watakushika mabwana zao ndo hivi. Ukitaka kushika bwanako mpikie maharagwe kama kila siku, hata kutoka ndani ya nyumba. Waona? Pikia maharagwe kama kila siku, bwanako hata kutoka ndani ya nyumba. Waona? Utaanza kuambia umemroga sijui ni siku rogwa, chakula kizuri na maneno matamu. Waona? Waona haragwe hili. Pikia maharagwe kama kila siku, ale abwage tumbo, naye hata toka ndani ya nyumba, tabaki na wewe tu. Waona kazi.